Because hakuna evidence.
Yeah.
Yangu ilikuwa uchungu because nilikuwa nimeruka ndoa, you guy.
Ukosema, I am single.
Hiyo ndio message ilileta hasira kuliko hasira zingine zote.
Ah.
Nilikuwa nimeuliza, si uko na wife? Nikaruka hapo chini, nani?
Yeah.
Jo.
Ukiwa unatafuta ngono.
Hao watoi wa Facebook. Sasa maana watoi wa sister yangu mpiga nao picha, you guy. Nilikuwa nimeruka mpaka familia.
Eh.
You guy.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. So kabla tuendelee, wacha tukuremind kuwa unafaa kuswitch on December na kuswitch on your decoder, 'cause kuna vile all channels na all content on GoTV ziko all open kwako, whether uko disconnected ama we ni active customer wa GoTV, si ndio? Na the reason ni sherehe imejipa na GoTV.
Yeah.
Na kuna hii fun fact jo, eh? Wacha niwapatie fun fact fulani, yes?
Mm-hmm.
Kuna teams kadhaa. Kuna team inaitwa Reading. Unakumbuka Reading?
Yeah. And the
Reading, yeah.
So yes, so in 2007 2008 Reading ilikuwa na 22 points on Boxing Day, ikakuwa relegated, si ndio?
FC Reading. Yeah. Mm-hmm.
Alafu in Blackpool ilikuwa Boxing Day ya 2010 2011 ilikuwa na 28 points, ikakuwa relegated.
Mm-hmm.
Unajua the safe part inakuwaga ni 40, so inakuwa walichoma.
Mm. By midweek,
Yes,
halfway, mid season.
by end of season ukiwa na 40 points, probability ya kuwa relegated waga next to zero.
Okay. Okay.
Yes, so kuna hata season fulani sisi kama Arsenal vile tulifika 40 nilikuwa like, na vile nani alianzaga ile second season ya Arteta,
Mm. Arteta.
Emery.
Mm.
Oh, saka, oh, yeah, Arteta.
tulichoma kuchoma. But sasa unajua ni timu gani iko na 22 points?
Mm.
Manchester United ilikuwa na 22, ilikuwa na 22 points on Boxing Day.
Hey, you guy.
Man U is it relegate you guy.
You guy never say never.
You guy, Newcastle was relegated.
You guy, Man U is relegate you.
Sikiza, sikiza Rapture, wacha nikuulize hii swali: ni timu gani haijai kuwa relegated in its whole history?
Timu ya ofisi, timu ya Queen. Arsenal, you guy.
It can happen.
Arsenal.
You guy, Manchester inaweza nini?
Unajua kama ni Arsenal, hiyo naweza bishana.
Wacha tuangalie hivi. Blackburn ilikuwa one of the biggest teams, sindio? Leeds ilikuwa one of the biggest teams.
Mm.
What happened? You guys ilijipata in the middle. Nini nini ifanyika?
Mm. Hata Nottingham Forest.
Nini nini? Yeah,
Nottingham Forest unajua iko na two Champions League.
yes.
Aya, hiyo sasa Champions League unajua.
Eh? Mbili. Yeah, na ilikuwa ina whoop teams.
So you guy, timu yote inaweza enda.
Eh.
You get this rate, Rashford ameingizwa msituni like hii team
Mm.
You guy, Man U ikakuwa relegated, watu wanaweza tembea wapi?
Amorim. Yeah, you guy.
Because hizo game zao za huko chini tunaweza kuwa tunaziona na tuna comment walichapwa tena huko.
Eh.
Inaweza kuwa serious jo. So hiyo jo, yeah, kulikuwa na hiyo fun fact.
Eh.
Alafu jo tumesahau jo, editor jo ni msee wa Manchester. Editor, pole.
Oh, mazee.
These are jokes, these are jokes, yes.
Lakini wanachoma, you guy. Kusema tu kweli, kuna game yao nilikuwa nimeona. Hiyo ni timu gani iliwachapa tatu jo? Hiyo ndio game niliona jo, nimesahau.
Bournemouth.
Bournemouth.
Bournemouth, you guy.
Kwao jo,
Bournemouth.
You guy, Bournemouth jo.
kwao.
Mm.
Bruno jo, unajua machozi ilikuwa inataka kutoka.
Haikutoka.
Haikutoka.
Sine kapata red kwa hii game ingine jo.
Mm.
Eh, alipata red kuzikuwa yellow.
Yaani wamelia machozi yote. Juu wangetaka.
Kuna time alidunda ile inaitwa kula nyasi. Na kaslide nyasi zikaingia kwa mdomo jo. Aliamka akizitema jo, raya za Bournemouth zinamwambia amka tucheze. You guy alikuwa anataka kulia. Unajua wenyewe Bruno
Eh.
Eh.
unaona anajaribu. Ni kama vile Sanchez alikuaga time ya Wenger.
Eh.
Yeah.
Anajaribu lakini ako peke yake. Ako peke yake.
Ako peke yake.
Ian, unajua kile inanikatia nini?
Eh.
Ila ya pia ile jina imeamua kutumia pia ni bado ni ya editor. Guys, jo, tuache editor jo.
Iza jo.
Oe, but vile tumesema jo, kuna vile sherehe imejipa na GoTV stream, so go merry with GoTV 'cause ni open season from 27th to 29th December. All channels zitakuwa open to all customers with decoders, with or without subscriptions. Iko Nini.
Iko nene.
Ekarene.
So wacha tubonge juu ya stori zingine pia zimehappen. Of course, the biggest story hii wiki imekuwa ni story na abductions, eh? Na ushaichekigijo cartoon fulani ukashindwa huyu mtu anaongea na sisi?
Mm.
So kuna hii cartoon jo ilifanywa na Gado. So Gado alikuwa ameandika, "Your Excellency, I've got this here, the list of cartoonists, bloggers, activists, artists, podcasters, you name it, that should be abducted."
We
You gonna wakianza kuabduct podcast, iko nini itakuwa the first people. Yeah, jo.
You guy,
Kama kuna watu tumekuwa tu Kasongo
sisi
Mabali nanga.
yeye
Sisi ni silo wetu wa podcast you guy.
Yeah.
Zungumza na wewe. Eh?
You guys tunaweza chukuliwa. Alafu unajua mimi sikuagi, I am not built for that.
Eh. Mm.
Hii nitaenda kutochariwa niko au unajua, lakini kujitetea yangu ya kwanza itakuwa msinitese.
Ay, ay, ay. Eh, eh.
Itakuwa tu Itumbi si ungeweka tu pesa kwa account tu tuache.
Tunyamaze.
Niambie pesa kwa account ya nyanyako. Niko nyanyangu alishafariki.
Eh.
Account yangu.
Serious you guy.
Yeah.
Mm.
So kuna hiyo story like saizi ma abductions zimekuwa kibao.
Mm.
Of course the biggest news hii wiki ilikuwa ni abduction ya Kibet Bull, eh?
Yeah.
Mm.
So hii story ya Kibet Bull, sijauliza your two cents on this, yes? Cause mimi nilikuwa na an issue na si ati namblame, but nilisema to a certain level nilifind ilikuwa very irresponsible for mse kama nani anaitwa nani ubuda Omtata kutaka kumeet Kibet Bull, although inasemekana Kibet Bull ndio aliinitiate hiyo discussion, but kuna feel like saa hizi vile maabductions zina happen, mse kaa Kibet alikuwa anafaa kukaa chini ya maji, nacheki.
Kulay low, huh?
Yeah, 'cause nacheki walimgoja tu akaenda akameet nani Omtata, alafu akamuokota, nacheki. So nyi mnafeel aje hiyo? Was it a blunder pia on side ya Omtata ama responsibility yote iko kwa Kibet? Because Kibet iko 24 years old, so he's not a child.
I think the fact that nani anaitwa nani Omtata is a presidential aspirant, eh? Anything ya kupatia nini yake mileage alikuwa anatafuta. So yeye kusimama alongside nani anaitwa nani Kibet Bull alikuwa nani kama inampatia weight ya quest yake for the top job.
Yeah.
To him na to his advisors, yeye aliona ni kama it was time because it was either him ama msee mwingine atu.
Yeah.
Yeah, but for nani also hata kama ako 24 years, he's still a young guy.
Yes.
He's still a young guy. Na maybe unajua pia naona anaitwa na senator.
Yeah.
For them it was a win-win situation, but pia na pia kwa nani na pia for the abductors it was also a win-win situation. So maybe wrong time, wrong place.
Ah, okay.
Yeah.
So you guy, history ya Kibet Bull unaionaje?
Mm. Guy jo kwanza free hiyo raya kwanza. Naona unajua Omtata, unajua I don't think ashairan ofisi bigi kama hiyo. So amekuwa akifanya tu blunder blunder. Amekuwa akifanya tu blunder blunder. Nakumbuka ile time pia alipiga na Karen Nyamu hapo wakaanza kumchomea. Kiasi kiasi. Amekuwa akifanya tu blunder tudogo tudogo. I think anafaa tu kutafuta tu team tu ile inaelewa hiyo kazi you guy.
Yeah. Yeah.
Because sioni unajua watu kaa kina Rao kabla akutane na Raya waga na take time sana, unajua hivyo? Waga na take time mbaya kabla akutane na Raya.
Yeah.
Juu unajua Omtata pia amekuwa akitafutwa na akina Ruto. So wangeweza kumblame kidogo sababu ya story kama ya huo Kibet Bull, lazima wangetekia advantage. So waliona amemeet na huyu msee, so tukisema anajua kitu, wase watabelieve na wase wamebelieve. Unajua kila mtu amebelieve wenyewe kama alikumeet na amebambwa.
Ah.
So hiyo ni blunder moja angefaa kudu.
Yeah. 'Cause pia unaweza try kuimagine vile makarao wanatishia umse.
Mm. Mm.
'Cause kama makarao anakutishia, unajua mimi naweza kuwa natolewa hilo. Ulijiona mtu wa mlima na yeye ni mtu wa ponde la uva.
Mm. Mm.
Yeah.
Mtu abonde la huwa, alafu unajua
Yeah.
Ponte la ufa.
Yeah, je, kozira imekuwa ikichomea Ruto jo kushinda watu wa mlima jo.
una Jo, alafu hao wakale wa young nimenotice jo si wa tribal hata kidogo.
Because actually, yeah.
Si yeye peke yake. Wako wengi, hata kuna wengine TikTok you guy.
Yeah. Chomea ila ya.
Kuna mwingine TikTok ako Australia.
Me at first, at first,
Anatoa za ovyo na ako na hiyo accent. Unatuharibia China, unatuharibia.
yeah.
You guy anasomea Ruto.
Uko Brisbane. Anaban Brisbane.
Yeah.
Apparently kuna mkale alienda kukatia demu wa mlima. Hii ni haikuwa related to politics. And then huyo dem akamdis akamwambia nyi wote ni wote ni waongo.
Yeah, yeah.
Msee Rael ilikuwa inaguzia hiyo story hapo. Tunachukuliwa si wote ni waongo.
Yeah.
Hatuwezi kupata mapipi sababu yako Ruto.
Yeah.
Ni kitu imekuwa hawa wakale wa young manze ni big up sana kwa.
Yeah.
Unajua wako huko Ocha you guy. Unajua kupinga Ruto ukiwa huko Ocha kwa you guy ni.
Ni serious, ni serious.
Unajua ni serious? Joto Kibet alikuwa huko Ocha.
Ni serious. Kibet alikuwa ocha, nika alikuwa chini ya maji. Mi hata nashindwa like how disciplined alikuwa, kwa sababu every time alikuwa anatumia VPN, alimake sure namba yake haikuwa attached to account yake ya Twitter. So alikuwa amemake very many like good decisions.
Na pia hakuwa na transact na bills.
Because I told you a very easy way for karao kujua mahali huko.
Mm.
So you pay units za stima.
Mm. Mm.
That's it.
Azizi, I think yeye pia kuna saa anasema alishikwa juu alianza kuadvertise.
Mm.
Kuna kitu aliadvertise. So hiyo kampu pia inafaa kuangaliwa tu. Kuna kitu
Mm.
Oh.
Oh, nakumbuka akisema visit my pinned tweet.
aliadvertise. Yeah. Yeah. 'Cause unapata tu ni
Yes.
Oh.
raya tu zimekaa chini za gava.
Mm. Mm.
Ziko, msee tumetry kumshika tumeshindwa.
Mm.
Yeah, yeah.
Wacha tumwambie yeye ni influencer.
Mm.
Alafu jo the minute jo uko hivyo, unakaa kuchukuliwa.
Mm.
Mm.
Kuna kitu aliadvertise.
I actually thought he was using the word Kibet to like, you know, maybe wafikiria maybe
Hata mimi niko nafikiria hivyo, yeah.
Mm.
it's an Odhiambo somewhere, it's a Msafiri somewhere, ama Njoroge, ama Mutua somewhere.
Mm. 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 Wainaina. Mm. Mm. Mm.
But I also thought that pia jina inaendana na that silhouette, whatever, online activism yenye alikuwanga nayo.
Mm.
Yeah.
So kujua nira hata it's not even the, kulikuwa na mkale mwingine pia I think just from the Rift.
Mm.
Na nikusure like I don't know, nani niko sure nani William alikuwa anatafuta hii raya day and
Mm.
Yeah.
night.
Yeah.
Mm. Manze hizo masilhouette zilikuwa zinabamba. Zilikuwa zimeanza kuwekwa mpaka kwa magari.
Mm.
Mm.
'Cause
Once ukiona wao vinyozi hawajuagi kuchora wameanza kuzichora, jua zimeshika.
Mm.
Si unajua kuna wale vinyozi hawajuagi kuchora.
Yeah, yeah.
Mostly wale waga wanadu kwa vinyozi. Si unajua hao mawase wa kuchora chora vinyozi,
Mm. Mm.
Yeah.
wale wanga nini? Anachora raha imenyolewa lakini haijatokea poa.
Mm.
Yeah, see,
Mm.
So
Mm.
nakumbuka nakumbuka yako moja ila haiko nasema back in the days tilihuruma.
upara hiyo ilikuwa ni kasongo. Mm. Mm. Mm.
Niliona jora imetry kuchora tupa kati katokea kama mtu la Kilonzo hivi.
Mm, jo.
Sijaisahau hiyo shit yako jo.
Yes, how hiyo you guy.
Yeah.
Si unaona hizo rewaga zinachora and then wanasema huyu ni Queen Latifah wa majuu. Ukiangalia jua anakaa Martha Karua lakini unacheza chi. Juu ukicomment you guy, you're knocking the hustle.
Yeah. Yeah.
Si unaelewa?
Yeah, yeah.
Ama Queen Jane. Inaweza kuwa ni Queen Jane.
Inakuanga jo ni nini? So, on the 22nd of December, si ndio? 22nd of December, at 10:20 a.m.
Mm.
alibaki amepost MacBook Christmas offer, akapatia na certain details. Nacheki. Alafu baadaye akakamkushikwa. Kwa lazima uangalie kitu kama hii, lazima kuwe na digital footprint.
Mm. Yeah.
Wewe utapatiana namba, mse mwingine apatiane namba, mse apatie. So kile gava itadu ni itaangalia hii do imetoka hapa ikaenda hapa.
Mm.
Mm.
Katoka hapa ikaenda hapa. Alafu eventually ikaenda hapa.
Mm.
Kwa sababu unacheki eventually what happened is I think on the same day ama the next day wakaarrest bro wake.
Mm. Mm.
Acheki walianza na bro wake. Bro wake ilikuwa Sato.
Oh.
Sato ilikuwa date gani?
Sato.
Because
Saturday ilikuwa Weno.
Christmas ilikuwa ni
Mm.
Christmas ilikuwa ni 25th, eh?
So si
Mm.
So yes.
21st. Tunashindwa saa tano na hii raia ndio ilikuwa na 21st, yeah.
Yeah, ilikuwa 21st.
That's 21st ilikuwa Sato.
Oh, so maybe walishika bro wake before, huh? Okay.
Mm.
But still ukiangalia hii ad alafu uone yeye kushikwa, hapa ndio waliweza kumtrace.
Mm.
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 Unajua walianza kuweza kumtrace. So hapo ukishamua kitu kama hiyo hufai kufanya nini?
Ku add one, ku connect the dots.
Haufai kufanya any hizo ma advertisements.
Hizo ma advertisement. Mm.
Mm.
Because hapa ndio walienda hapo wamemshika. Sasa sijui hata watu wanaweza kusupport aje, because itakuwa hard watu kusupport.
Mm. Mm.
So unless ukuje waambie wasee rushieni Omkia, alafu Omkia ananipatia.
Mm.
Omkia anajua kaga truthful man.
Anafaa lakini alikuwa ametry kujichunga.
Ako ametry.
Alikuwa ametry kujichunga. Hapo hivyo mi najua gava ilipata opportunity ya kuwamaliza wote wawili. Because gava ipendi Mkia na gava pia ipendi huyu Kibet.
Mm.
So wakaona wakapata opportunity ya kuwamaliza wakiwa wawili wanaweza furahi. So wakachukua hii raya and then wanataka raya blame Omtatah na ikaenda tu vile walikuwa wanataka. Wase waka blame Omtatah na hii raya iko missing.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Alafu sasa si of course ilikuwa ni on Friday, si ndio? The Truthful Man jo aliamua jo lazima abaki amebonga jo story.
Mm-hmm.
Mm.
So the Truthful Man alisema kuna a special squad under the command of the relative of senior government official iko responsible for abductions. Wacha tumsikize.
There is a unit of police officers that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings. There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from, led By a certain Mr. Abel. Will be giving his second name in the next 1 week or so. Is a unit of officers drawn from across security agencies that are not under the command of the Inspector General of Police. Abel is a cousin to a very senior government official in this administration.
Hapa mnafeel jo Abel Mutua anafaa kutoa release statement jo.
Hapo Abel amenyongwa na nini
Ah, you guy,
Yeah, jo aseme
hicho? Amenyongwa na Muthokoi whatever he.
yeah. Because unajua kuna a senior government official, yes? Kuna senior government official called Alfred Mutua jo.
Yes.
Alafu sasa unaambiwa Abel, alafu usisahau pia wa Cambodia ndio wali bring down Gachagua jo. Nakumbuka?
Nakumbuka Mutuse.
Mutusi.
Mtusi.
Mutuse. Ngoma zake ziko.
Yeah. Yeah. So mi naweza release jo. Niko tu mimi ni mkurugenzi.
I'm not.
Sifanyi chochote kingine.
Ajitolee.
Mi nafanya filamu, alafu unajua watatoa gani? Pia Alfred alikuwa anafanya filamu. Yeah. Sasa watu wanaanza connect dots wako. Hii.
Alafu anasema there's a squad.
Yeah. So hii ni nini jo?
Mimi nilikuwa Cobra squad.
Yeah.
Manze,
Alafu inaitwa Cobra.
There's a squad.
ukiona Gachagua ameongea the truthful man, hiyo ni vitisho.
Yes.
Sasa ile ametoa vitisho ya kwanza.
Yeah.
Wanataka wafanye jambo ama sasa jina ya pili. Si amesema kuna jina ya pili,
Yeah, kuna jina ya pili.
Atakuwa na release.
watakuwa na release. You guy, ira kwa na drama.
Yeah.
Watakuwa na release the second name and then the name of the officer.
Yeah.
Sijui it's a senior government something.
Yeah.
Yeah. Tumebakisha saa kujua hata building. Wacha ongee.
Ni 21st, amesema ni 20?
Amesema ni 21 floors.
Yeah.
21 floors.
Where they operating from. It's a building.
So tunafaa kwenda tao kwanza tuanze kufanya kuminus
Utapata raya zikiwa hivi.
Yeah.
ma building zile
Nini nakuwaga na floors ngapi? Nyayo?
Nyayo imepita mbao.
Napita mbao. So inza kwa Nyayo bado. Unajua hivyo? Unapata tu hizi hata si creative. Nyayo, Nyati House, hizi mavitu. Nyati House inakuwaga na floor ngapi?
Si ndio hiyo Nyayo House? Kama si Nyati House?
Nyayo House ndio ilikuwa Nyati House. Nyati House ilikuwa ile, I think kuna building tofauti ilikuwa across.
Oh, kuna Nyati House.
Yeah.
Oh, mimi nilikuwa najuaga Nyayo House ndio Nyati House.
Yeah, maybe unless nini niko wrong. But yeah, like unapata tu hizi raya si creative. Unapata hata unaona tu sana wanateremka na ndoo za maji. Hapo Nyayo House.
Unaenda kumwaga huko ground floor.
Yeah.
Kama
Yeah.
Unaona raia imeingizwa unafikiria ako na haraka ya passport, kumbe raia imeabductiwa you guys.
amejifunika.
Hapa liko huko
Yeah.
Okay.
chini.
Napelekwa.
Wanaenda kumwaga maji na mask.
Yeah. Unashindwa ni gani hizi jo.
But unajua ni mafala tu, unaweza pata ni hiyo hiyo tu Nyayo House.
Yeah.
Ni mafala, yani ni watu hawaendi mbele. Hawaendi mbele, wanaangalia tu nyuma.
UK kuna kuwaga na Nyati House. Mimi nafikiri unajua jo. Kuna Nyati House, yeah, inakuwaga ni NIS buildings in Nairobi CBD.
Hakuna Nyati House.
Yeah, Nyati House parking lot inakuwaga tu, but haikuwagi refu sana kasiko wrong, but iko tu opposite nini? Iko opposite, so cheki hata imeandikwa Nyati House you guy.
Nyayo.
Mimi nilikuwa nafikiri unajua hizi story jo. Hapo kuna nduru jo, unapitaga hapo unasikia nduru ya
Mimi nilikuwa najua gani?
You guy
1983.
Oh.
ni Nyeti house.
Oh.
Yeah, jo.
Kwa Nyeti.
Oh, ni Nyati.
Yeah.
Iko barabara gani jo you guy?
Nyati jo. Loiter, iko Loiter Street.
You guy tupitie hapo.
Nacheke.
Hiyo inaweza kuwa labda the truthful man.
Sasa raia utakuwa unapata tu zimesimama zina count floors.
Nikipita hapo Nyati House nipata raya ziko nje you guy.
But haina 21 floors hiyo. So unless uko na kujua jaba ndio na 24. Unaweza setiwa kibare pale ubaki umecheki. Yeah, inakuwaga NIS wanakuwaga stationed at Nyati House you guy. Hapo si ndio raia iko inaingia pale.
NIS.
Yeah.
Oh, baka wa leo?
Unaulizwa, si ndio?
Ai ai.
Kunaingiaga pale.
You guy ja.
Saa NIS kitambo alikuwa anaitwa Special Branch. Yeah.
Special branch, yeah.
Kunaingia pale unaulizwa, umesema Moi si mwenyewe? Uko nimesijasema hivyo.
Leta nye.
Leta nye, unyenyekee.
You get hiyo time kuna kitu sitaja sahau.
Nye. Yeah.
Tunaona gara ikichukuliwa hapo Kencom, you guy. Hiyo nilikuwa the first time nilijua yenyewe Moi ni dictator. Raia ilikuwa inaongea you guy. Huyu jamani muuaji. Nini? Kuna raia tu mbili zilitokea. Sikwambia, unaweza andika statement.
Useme aliua nani na lini?
Unaweza andika tu. You guy iliokotwa hapo. Siku za Kenya Bus Services. You guy kila mtu alinyamaza kama ameingia kwa basi.
Inakuwa guys?
Because hiyo raya ilikuwa, I think ilikuwa ni 97. I think ilikuwa ni 97. Ilikuwa ni 97 hiyo time yenye kalikuwa kamenukishwa. Sasa kuja kumaliza hiyo time yake ya 2001 hapo. Kalikuwa kamenukishwa mbaya. You guy, mimi nilikuwa nafikirianga ni hadithi jo. Kumbe si hadithi jo. Ukitaja jina hiyo raya, juu tulikuwa tunasikia tu ukitaja huyu msee Kuwa careful. Tulikuwa tunaambiwa hivyo. Kuwa careful ukitaja watu wanazunguka.
Yeah.
Na vile umesema hivyo amenikumbusha kitu moja. Aira ya nini? Ya Kitawaramba. Kunaitwa nani hicho?
Si Mackenzie. Paul.
Mackenzie.
Mackenzie. Mackenzie ni a better prophet than Moi. Because Mackenzie aliwaambia kitawaramba, yule kimeturamba jo.
Kimeturamba you guys.
Kimeturamba you guy.
Aja after aseme hivyo ndio sasa like Ruto ali change. Yeah, mpaka Ruto amechange mpaka tuko like twende tuombe kwa Mackenzie. Afadhali tufe njaa. But kumbuka jo Moi jo. Moi unajua pia ali prophesy. You are saying Moi must go. One day you'll say Moi must come. Hatujai sema. Hiyo raia iko inajiteteaga hivyo.
Alikuwa anajitetea.
Oh, ati tutamkumbuka.
Hatutamkumbuka.
Hatuwezi mkumbuka you guy.
Jo nakumbukanga ni Sally
Hatukukumbuka hiyo raia jo.
Tunamkumbukaje?
Kosgei akilia jo.
Yeah.
Hiyo raia ikirudi nini Eldoret na chopa. Nakumbuka sijui oh.
Kuna wale wenye walikuwa ni ma diehard.
Mm.
Akina Biwott.
Yeah.
Wale wenye walikuwa wa believe. Nakumbuka hata hiki nini kwa news.
Mm.
Walikuwa wa believe Moi si president.
Yeah.
Walikuwa unaniambia nini wewe?
Mm.
Unaona unaambiwa hapana. Usilete ujinga jo.
Mm.
Kibaki ndio rais.
Yeah.
Kuna wale walikuwa wa believe you guy.
Moi lakini tulikuwa tunamuogopa 'cause nakumbuka hata kupita hapo karibu na State House ilikuwa different time ya Moi na time ya nani Obako.
Kibaki.
'Cause nakumbuka sasa sisi ndio ilikuwa imepata tumetoka tu kuingia kampo. So tukiingia kampo hapo 2000, si ndio? Kuna pita hapo kwa Moi unaonyesha heshima tu, unaogopa. 'Cause unaogopa jo, unakuwa naambiwa tu watu wanatochariwa tu hapo ndani jo. By time 2002 kuna picha unachungulia tu kidogo alafu unaishia tu. Rais wetu amekuja sasa tunapenda huyu rais. Ilikuwa hiyo time like and that's why saizi tukiangalia Ruto, hii hatred wase wako nayo ya Ruto ni hatred si ya kawaida. Because don't forget less than two, like ama 2 years ago wase wako wanapenda hii raya kabisa. The only reason ilishinda na hiyo 200,000 ni juu ilikuwa inapendwa. Na watu walikuwa wanaionea huruma, koshe, ona vile anatritiwa. So hii raya ina expect aje kushinda kura time inachukiwa? Hizo ndio time inakuonyeshaga hizi mathematics haziadigi hapa. Cause ulikuwa unapendwa. Nakumbuka ile time?
Hizo ni social mathematics, huh?
Yeah, na ukashinda na 200,000. Time unachukiwa utashindaje? Alafu wako like, zi, he's a political genius. Political genius gani? Sisi ndio tunaenda kuvote na sisi ndio tunakuambia tutakupigia kura.
Sisi ndio wapiga kura.
Yeah.
Na unajua hizi raya, I think wame confuse social media na on ground. Because wanaambia watu msiangalie social media. So umesikia vile wamekuwa wakianga, as in kwani si ndio tuko social media na si ndio tuko on ground.
Yeah.
Mimi na jamii hata sielewi hizi raya.
Na kwanza unaona hiyo statement social media.
Eh?
Kwanza.
Juu nikisikia hizi statement wanasema nashindwa, kwani nyinyi mnafikiria nani wako kwa ground? Juu mnabonga ni kama kuna raya zinatoka tu from nowhere zinakam kwa ground na kuna raya ziko kwa social media.
Yeah. Kwa space.
Yeah.
Sasa hiyo social media ndio ilifanya the biggest protest in Kenya ever.
Ever.
Hazikuanzaga on ground, zilianza social media. Si hapo ndio ile Rael tuambiaga this is digital wanking. After waseme wase wana wank, wase walitokea pale jo wakaonyesha ndii jo hajui kila anasema.
Digital wanking, ndi.
Alafu I think pia another thing ni civic education ya kitambo ilikuwa different sana na yetu. Because don't forget mabuda zetu by time walikuwa hizi age zetu bado walikuwa wana believe, hakuwa na access to information. Sisi tuko na access to information and the younger generation iko na access to information. So saa hizi hii kumanipulate wasee na lugha ati oh, since tunaongea tribe moja na umetuandi, hiyo time imeisha. So itakuwa tricky sana. Itabidi rigging ingine. Ile rigging inafaa kuhappen saa hizi ni hiyo ya
You guy, hapa Nairobi najua itakuwa impossible na mlima pia itakuwa impossible.
Yeah.
yeah. So itakuwa mostly Nyanza. So Nyanza ndio place ya kuangalia.
Maybe ifanyike hizi area zingine za Kenya, but
Hata coast ni hard. Any metropolitan area ni hard. So Rift Valley, na Rift Valley tunamaanisha Kericho, hizo kina hizi za, unajua, understand? Kule kwa Mr. Sugoiman, hapo kata happen. Mbeleni usisahau, namba zikiinflatiwa ilikuwa kani Rift Valley ni Rift Valley mzima. Unajua hivyo? Kani Central ni Central mzima. Saizi hauna Central mzima, hauna Rift Valley. Place uko nayo ya Wajaka, si Wajaka wote watakuvotia. Wakisii hawajaiendaga side moja. Unajua Wakisii waga split all the time.
Yeah.
Waluya waga split all the time. Si ndio? So hizo kura zinatoka wapi? Acheki na raha za Nairobi hazikutaki. Na hii I think this was the biggest gap between presidential candidates. Yeah. Because na hii watu watatokea jo.
Na hii round watoto tokea.
Nai
Tutatokea.
Juu unajua na hiyo wamekuwa wakiblamiwa, jua middle class walikuwa wanacheza chini
Nakuru. Nakuru.
Yeah.
kidogo.
Kiambu.
Mm.
Kutakuwa na Voter turnout itakuwa big sana.
You guy, unajua
Hata cost.
Yeah.
kuna raya nilikuwa naona kwa TikTok, you guy. Ilikuwa imeweka video, haiko Kenya. Ni raya ya mlima.
Yeah.
Iko majuu, sijui ni majuu gani, I think ni hizi za Uarabuni. Ilikuwa inasema afadhali nifutwe kazi. Mimi tayari nimesema nisipatiwe rif miaka 2, lakini nipatiwe 2027.
Sabbatical.
You guy.
Yeah.
Raia inatoka majuu kuja kutoa Ruto juu hiyo ni hasira gani?
12 hours.
Kuna mse aliniambia hivyo. Funny enough, kuna mse nilibonga
Unajua si mchezo jo mtu wangu.
naye wa Iko Nini. Yeah, kuna raia nilibonga naye wa Iko Nene iko States. Na ilisema the same thing. Alisema yeye anakuja.
Raya za mlima ziko serious na hii mambo.
Yeah, jo. Kasiko wrong. Alisema anakuja na plus watoi wake tayari washapitisha 18 na ni both American, ni madual citizen. Na pia anakuja nao kuvote jo.
Wanakuja juu ya Ruto.
Yeah.
You guy, nimeona raya za mlima
Watu wanakuja.
I think raya za diaspora zinafaa zikam na ziende huko Ocha.
zimejitolea. Ukianza kusikia statement kama hizo.
Yeah.
Cause unajua watakuwa na influence fulani. Tuambie ni aje wewe ni aende ambie ma relatives wao like this is who you are voting out.
Yes.
Nacheki. Wasikuja tu wakampapa taa, wakama waende wapi? Unajua pia wako na resources.
But Mlima, I don't think una need any inspiration.
Lakini unajua wanakam specifically sababu ya kura.
No, same use sides. Ah, you guys mlima ni you guys are given fact.
Yeah.
You guys.
Yeah, Mlima need inspiration.
Ukiona yellow kwa ballot box you guys. Wanakuwa wanaambia, unaona ukiona hii rangi, sema usiweke kitu hapo. And that's it. That's it.
Na unajua kitambo, unajua you guy, unajua kina mother wakianza kuvote, Moi alikuwa anawadanganya. Unajua hivyo? Alikuwa anawaambia ukiona Moi weka X.
Umtaki.
Umta? You guy, unajua alikuwa anadu hivyo jo.
Yeah. Yeah.
Akina mother jo alikuwa ametupa rada.
Walikuwa wanampatia X, kumbe X ni
Ama
Walikuwa
vote.
mtukane.
wanampigia kura.
Wengine wanamtukana.
Na sasa ukiweka X na uweke huku kwingine tick, hiyo vote haicount.
Yeah.
So inakuwa vote yako imekuwa zile spoiled.
Si hata inakuwaga hiyo like ati ingine pia uambiwaga ni ukiona mtu yote ule utaki weka X. Sasa sijui anaenda hapo naeka X, X.
Yes.
Wanaacha ile raya wanataka, wanaacha ikiwa.
Manzi yake akina mother manzi walikuwa wanaenjoywa mbaya jo.
But one thing I have to, sijui who to credit, eh? I don't know kama ni Kibaki ama ni Moi. It's either Moi never interfered with Kibaki's government ama nani, ama he tried and Kibaki was too undermanned.
Kiaje hivyo?
Because the same way unaona Ruto ame go back to Uhuru and they are trying to form some kind of, I don't know what a shadow government together.
Yeah. Yeah.
Hii raya just know alikuwa amenajisi nchi 24 years. So kama kuna mtu alipata country yenye iko in ruins ni Kibaki.
Yeah.
Na kama ange need any advice ni raya gani?
Help.
But aliingia tu pale and just created his government akaenda tu nayo. Nacheki, that guy must have been a very wise man.
Yeah, but hii raia yetu inachoma.
Hii raya ingine, hizi raya mbili kwanza. Cause the kutoka nani? Kutoka Ruto aende Ishaweri, you guy. It's not been well.
Yeah.
For Kamwana. Juu watu wamekuambia wewe.
Hasira zimekuwa juu.
Wewe.
Hasira zimekuwa juu, you guy.
Yeah.
Unajua hasira za mlima wanga zinalipuka within 2 days. Kamesambaa.
Yeah.
So the moment tu juu mi ile raya yenye wanga naona, kuna raya moja inakuanga fan base kubwa, inafanyaga commentary na kisapere.
Yeah.
Hiyo ndio raya ya first. Niliona imesema tunakujua na tunajua ile kitu umeongea, lakini isikuwe unatuwakilisha. Alisema tu hiyo.
Yeah.
You guy alikuwa amejam. Na kutoka hiyo raya iseme hivyo, raya zote za mlima zikaruka, zikageuka unye. Zote.
Ekosunye unajua tayari alikuwa sha go into the good books. Sasa alikuwa, oh, Uhuru alituambia, Uhuru alituambia.
Nakumbuka ile time alitokea, unajua hata hiyo mimi, hiyo kitu mimi hata siwatchingi. Wacha nipatiane bahasha yangu, mimi ni jita.
Yeah.
You get the next time atasimama kwa podium.
Haitakuwa the same love.
Hata sidhani kama atasimama.
Haitakuwa the same.
Yeah. But yes, sasa I think hiyo ati ali, I think Uhuru ali, as Ruto alimpromise kuachia bro wake.
Yeah.
Unajua hivyo? Anataka kutry ile njaro ya States.
Oh. Na anaona ni kama inawezekana kweli. Kusema tu kweli.
Watry hiyo njaro ya States. States walitry. States ilikuwa ni George Bush Senior, alafu George Bush Junior, alafu akatry Jeb Bush, haiku happen.
Junior.
Jeb Bush akapotelea. So Jeb Bush wetu jo ni mho.
Ukaenda msituni.
You guy, Muhoho.
You guy ni muhoho.
We Muhoho kwa unanisikiza jo, usijaribu wa Kenya jo.
Yeah.
Katanuka jo.
Yeah, watu wamechoka.
Wase sidhani kama wanaweza taka kusikia jina Kenyatta tena.
Yeah.
Mm.
As much as tuko tumejam na Ruto, bado Kenyatta pia tumekula moto na yeye.
Mm.
Yeah.
Mm.
So but hizi abductions zinaendelea. Sasa ni kukua rada. So umesikia jua atakujia mapodcaster. Guy jo takuwa hapo tu iko nini?
Mm.
Ruto must stay.
Mm.
Namaste.
Namaste. Unajua
Alafu
Ah, you guy, lakini mapodcaster ni wengi.
you guy ukisikia hivyo, you guy ukisikia hivyo.
azi watu wanachomea umse, niambie nani?
Eh.
Nani umchomea? Ni sisi tu.
Mm.
This is
Kila mtu mwingine hucheza neutral.
Mm.
Si ndio tunakuwaga hii raha je kwende.
Ila haya jo ni Kasongo jo.
Imetupitisha jo.
Kasongo wewe jo, tulia na Wakenya.
You guy nilienda mpaka Spotify kusikiza hiyo ngoma.
Mm.
Kasange ye ye ye.
Mobile nani?
Mangali nange.
Nangai.
Mpaka nika find out si kwa Spotify iko na like 750,000 streams compared to, for example, kuna ngoma inaitwa Jiji.
Streams. Mm.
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 Jiji iko na more streams kushinda hivyo, iko na 1.2.
Mm. Mm.
Jo. Kuna ngoma yao Jiji, alafu Shauri Yako I think iko na around 700,000 hapo.
Mm.
So si Kasongo si the biggest song
Mm.
Mm.
ya hizo raya.
Lakini tumejaribu kuipatia views.
Super Mazembe. Yes.
Mm.
Vile tunaisikiza.
Mm.
Mm.
Like saizi I think au wako na 51,000 listeners, monthly listeners.
Mm.
Na hiyo usisahau, hiyo ni nini peke yake. Hiyo ni Spotify.
Mm.
So niko sure ukienda kwa kina Apple, uende kwa kina hata Tidal, uende kwa zote,
Mm.
Mm.
Boomplay hapa Kenya, cause Boomplay wagabigi kabisa. Utapata watu wanaisikiza. So at least
Mm.
Mm.
wanapata pata do. Cause si at least do inaendea familia. So mse lead singer alidedigi ama iko?
Yeah, Aldedigi 2001, you guy.
Mm. Already.
Yeah.
One year before Kasongo.
Mm. Unataka kuniambia nini?
2021 ama 2001? 2021.
2021, yeah, 2021.
Oh, okay.
Kukuwa na proceedings.
Mm.
Tuseme if you're cabinet minister.
Mm.
Alafu maybe unajua unaweza kuwa ukisikiza hiyo ngoma cause inakuja is you know ile automatic whatever.
Mm. Oh, unacheza. Naona mahali unajaribu kuelekea.
Alafu ulizima tu screen. So mkiambiwa can you open, you guys wenda tu umehit Super Mazembe.
Mm. Hey. Hiyo mnaweza katisiana na hiyo raya. Juu amejam, nasikia hiyo raya imejam na hiyo jina Kasongo.
Yeah.
Hata Zakayo wako amejam nayo hii design.
Yeah, imeshika.
Because sasa hii Kasongo you guy inapelekana na hiyo kisogo na hizo silhouettes.
Yeah.
Mm.
As in kila kitu ilikuwa inaingiana.
Yeah.
Because mtu akiona hako ka kisogo ndiye anakumbuka hii raya ni Kasongo.
Yeah.
Si uongo.
Eh.
Ukiona hako ka silhouette unajua wewe ni Kasongo.
So ilikuwa nini? Msanii ni Kasongo wa Kanema
Mm. Mm.
Mm.
was the lead singer for the song Kasongo by the Congolese band Orchestra Super Mazembe.
Mm.
Mm.
The band was based in Nairobi in the 1970s and 1980s. Here are some other members of the original Orchestra Mazembe. Lovilo Gomba. Hapo nafikiri wametupa.
Mm.
Lovilo Gomba alikuwa mtoi hiyo time.
Mm.
Mm. Ulovilo Gomba.
Alafu kuna Atia Joe, Bukasa wa Bukasa, Bukalos, Rapok Kayembe Miketo.
Mm.
Then kuna Komba Kasongo Songole.
Mm.
Sikia hiyo?
Mm. Mm.
So ila pia tunaweza kuita Songole. Alafu jo tukiendelea, Mtonkole Longwa Didos, Fataki Lokasa,
Eh. Eh.
Mm.
Lope Mapako, Talos na Dodo Doris.
Mhm. Eh.
Mm.
Yes. Jo.
Ai, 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 ai.
Masikia raia kunaitwa nini? Komba Kasongo Songole.
Kasongo songole.
Songole.
Yeah, jo. Super Mazembe Orchestra.
Ai, ai, ai. Ah, Super Mazembe Orchestra.
I'm sure akiingia hiyo studio, of course they were talking about msee mwenye anaenda kinyume na matakwa kwa marriage or something.
Mm.
Yeah.
Ama a lost mwenye anaambiwa like, hey, rudisha form.
Niliona pia mimi kwa TikTok mtu akiinterpret but
Yeah, kuna mtu aliinterpret.
Mm.
nimeshasahau.
Mm.
Yeah. Hata kusema pia mimi niliona
Eh.
They don't
kitu kama hiyo.
Mm.
think, they didn't know that it was going to be a revolution or something.
Yeah.
Because it's a revolution.
Yes.
The fact that huwezi cheza.
Mm.
Yeah, saizi huwezi.
Sasa huwezi cheza.
Asa hii hata kwa maradio you guy kanakaa nikaa kanaweza nuka jo. Nika unaweza kutwa.
But then nitajaribu nitume request radio station kadhaa.
Jaribu kutuma usikie.
Salamu imwende kibe.
Utasikia hiyo sasa tunakueleza mpenzi msikizaji, sisi tuko katika biashara ingine, masuala ya siasa.
Taingia pale ni Masawe la ni bustani la Masawe.
Wewe usilete hiyo mbali
Okay, sikizeni jo,
Ningetaka
na ngaa.
sikizeni. Sikizeni jo, wacha niwaimbie ngoma.
Mm. Mm.
Kasongo ye, mobali nangai, hiyo ni my husband.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kasongo ngawe nawe.
Mm.
Oh, Kasongo I'm dying.
Mm.
Jira inatudidisha. Zonga libala come back to the marriage.
Mm. Come back to the Kenyans.
Come back to developing the country.
Mm. Come back to us.
Yeah, Kasongo ye Mobali na Ngai. So hiyo ni Mobali na Ngai ni Kasongo my husband.
Yeah.
Unajua this is the husband of the nation.
Oh.
Yeah.
Unajua Kenya wagani dem.
Come back to us.
Yeah, Kenya wagani dem.
We are dying.
Mm. Mm.
Mm.
So alafu Kanga Nandako Kasongo while in the house Kasongo
Mm. Mm.
Mm.
Miso Nanzela constantly staring at the street.
Mm. Mm.
Soki okozonga dia, if you will ever return.
Mm.
Yebisanga ye let me know dia.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Libala Nandako Kasongo in this kind of marriage.
Mm. Mm.
But unakangai, they are busy interrogating me. Tata azali wapie, where is the father? Naloba nini ye, what do I say? So unajua hapo pia tunasema they are busy interrogating us, where is the president?
Yeah.
Life is doing to us things. Yeah. Yeah, jo. So ilikuwa ni hiyo jo. Constantly staring at the street,
Mm.
Yeah.
constantly flying out of the country. Yeah, ila stareaga inatuangalia ikiwa huko juu
Eh, mm.
Alafu kuku
jo.
Mm.
strike deals Ishaweri. You guys, we are seeing.
Mm.
Yeah.
We are seeing.
Kasongo Akaneme manzi alikuwa ameionea mbali, alikuwa ameiona na akaiandika katika mashairi you guy.
Yeah. So sikia
Msongole.
Mm.
Libala Nandako Kasongo in this kind of marriage.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua, because this is a marriage.
Mm.
Unajua, like sisi as the citizens na the executive tuko married.
Mm.
Na tunataka isikue an abusive marriage. Because so far ni abusive jo.
Mm.
Mm.
But ajuzi rahisi natuambia mtumiagi airport. Hiyo najua inaitangwa ni nini? Inaitangwa ni gaslighting. Siku hizi najua inaitwa hivyo jo.
Mm.
Mm.
Yeah, ile hamtumiagi airport kwa nini mnateta juu ya airport?
Mm.
Mm.
Hamlipagi taxes kwa nini mnateta juu ya taxes? You notice hiyo wamekuwa tu kitu.
Mm. Mm. Ng'ombe pia tukaambiwa hatuna, so tusiulize sindano zinaenda wapi.
Yeah. Yeah, hatuna ng'ombe.
Mm.
Yeah, so no time tunawaambia but tunakangai.
Mm.
Mm.
They are busy interrogating me.
Mm.
Mm.
Kasongo
Mm. You guy, Kasongo aliiona jo.
Yeah.
Siku moja Kenya tutakuwa katika ndoa kama hiyo you guy, na tunaumia. We are suffering Kasongo.
Mm. Seti siku moja tuko kwa hiyo ndoa.
Mm.
Yeah, Kasongo.
We are busy looking outside, waiting for our husband to come.
Mm. Mm. Kasongo is going to get married in America jo.
Our husband. Tunamuona tu. Mm.
Kasongo anatupitisha kabisa.
Anatupitisha mambo mingi sana.
But hii ngoma imeshika.
Mm.
Hii ngoma imeshika. Na kama kuna kitu ingine pia ile imeshika of course ni AI. Kuna AI inaitwa Grok. So hii Grok ni imekuwa ikitumika ku develop mapicha za Ruto.
Mm.
And wamedevelop of course walianza na zile za coffin. Hizo za coffin zimekuwa serious mpaka kuna seka kina Alai wanasema wao wanafaa kuwa charged with treason, which ni upuzi.
Mm.
Hawajasema wanataka kudedisha president.
Mm.
Wame wish tu aende with natural causes, si ndio?
Mm.
Hawajasema wanataka kumdedisha.
Hawajasema cause of death.
Mm.
But sasa raya jo zikaamua jo, since hamtaki za kifo, wacha tutengeneze za maisha.
Za kihuni.
Mm.
You guy, wacha jo zipeleke jo Mr. Sugoi straight to Mombasa Beach jo. Wache hizo jo.
Yeah, na bikini rei.
You guys, hizo naye zinanimaliza mbaya.
Amepigwa jo ka bikini jo. Alafu umenotice jo nyeti ziko missing jo. Yeah.
Eh.
Na anasema like
Kuna moja ile nyeti ni nyeti ya dem. Alafu kuna moja jo ameturn, amevaa UDA uniform, amevaa yellow jo. Na ameacha kananga nje.
You get kahaga kamechomoka and then anasmailia wa Kenya. You guys, yo, bwana Kasongo bwana, hawa watu watakumaliza na ziko mingi.
Anasema kama si picha si picha ya yeye kuuliwa, acha atuue. It's a deadly photo you guys.
Yeah, those are deadly photos. Yeah.
Manze, hii story ikifika ni story na AI.
Mm.
I think itafika mahali because unajua nilihave kuambia mother. Because kwa hizo mapicha umesema kuna zile zenye Kasongo alikuwa amepigwa akiwa na bloods.
Mm.
Na unajua kwa mother zinakaa real. So unajua hivyo.
Yeah, yeah.
Zinakaa real.
So nilihave kuambia mother, hizo ni mapicha zimetengenezwa na nini?
Kwa mother na watoi.
Na computer.
Mm.
Unajua zinasambazwa WhatsApp.
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Kwa group za wamadha.
Hata kuna nyama imetolewa siaka juu kwa streets.
Kuna yenye ametolewa siaka na kuna yenye ako na mapembe
Tao.
Yeah, yeah.
kama kisheito. Juu mother alikuwa anasema mnaona, unajua yeye anaona na kisapere.
Mm.
Unaona? Anakuanga hivyo, unaona ako na damu kwa mdomo. Ambia mother hizo ni ma AI.
Kwangi.
Alafu usha notice normally politician like the opponent ulipaga for propaganda.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
This time Wakenya wanapatiana propaganda for free.
Mm.
Na propaganda work.
Mm.
Unajua tu wasiumatia gigi.
Mm.
So hakuna vile utaambia wasee ati umse atachukiwa for hizi miaka alafu 2027 wase watasahau.
Mm.
Hii chuki, it's there to stay. So ndio wana hizi ma disrespect, cause mi sijaiona jo Ruto, nani, Uhuru amewekewa thong jo. Sijaiona hata Raila amewekewa thong jo.
Kulikuwa na tule tutatu maybe wamewekwa nini, but haikuwa ati
Unajua
Silikuwa tu sura zao.
even ni sura zao zinakuwa cropped.
hii imetengezwa.
Hii this is designed.
Hii ni hater ametake time.
Yeah, hii ni body by design.
Akatengeneza mpaka hiyo body, unaona hii ni body ya Kasongo. Si ati unajua hiyo body inakaa body yake kabisa.
Yeah, inakaa.
And then sura manzi wametake time. Wametake time kabisa. Sura unaona ni kama ni yeye unless sasa uzoom. Unajua ndio unaweza ona hii ni nini. But sasa unaona kwa mtu kama mother, first of all macho haziko fiti, anavaa macho hii.
Macho hii.
Na mother, si nilikwambia mother ni wale walikuwa madai hard. Si nilikuwa nimekwambia alitoka Kasongo juzi around kitu kama mwezi wa 8 hivi.
Yeah.
So alitoka na roho moja juu. Sasa amesha believe hizo vitu zote hizo vitu zote zenye zinasemekana amezibelieve.
Na kabang mlango.
So akiona hizo picha, because kuna hiyo moja na kushow. Hiyo yenye Ruto ako na mablood kwa mdomo.
Yeah.
I think walikuwa na portray vile ana kill wase. So unajua anaicheki, anaona hii raya ni ukweli na kunywa damu. Unajua yeye anaichukulia hivyo.
Yeah.
Na unajua mother wa church, unajua wakiona vitu kama hizo, believe because kuna vile wanakuwa na image ya shetani kwa kichwa.
Yeah, wanna believe.
Waombagi tu kiraya, wanakuwa na image fulani. Wako na pembe nini. Wako na hiyo image. So wakiona hizo vitu zinawakumbusha sheito.
Yeah, but raia zimechoma. Wacha tungoja tuone like what's going to happen hapa mbele, cause mi sijaona mse amepitishwa kile huyu mse amepitishwa. Unajua like hii ni hate mpaka unajua wezi nini, wewe kona work State House, unajua wezi fungua tu Twitter yako hivyo.
Si pia.
Uzafungua tu karibu na rais juu, alafu uende hivi juu ajione kwa thong. Alafu the first question anauliza, nani alichukua hiyo picha yangu? Unauliza nani alichukua? Uko ni AI. Yeah, jo. Saizi ni serious jo, cause
Sasa ni serious man, zina ziko mingi.
yeah.
Nikiingia tu hivi online, hata si Twitter peke yake. Kuna wasi wanachukua hizo images wanaenda kutengeneza nazo I don't know what huko TikTok.
But hiyo ya yellow ilikuwa funny. Hiyo ya yellow, na hiyo ilikuwa funny.
Yeah, yellow ilikuwa.
Hiyo jo amepigilia kayo ka yellow thong jo.
Amekachomoa.
Amepigilia ka Cisco fulani. Yuko pale tu kwa beach, yuko iko nani? Yeah, jo.
Aye, manzi unajua mimi naangalia, unajua huyu msee pia si ati hana mabeshte marais wa hizi nchi zingine. Unajua pia wanaona hizi vitu.
Yeah.
Maorezo wao. Naweza sema wa hapa tu karibu kama akina Kagame, Museveni.
Na si pia niko sure Kagame anamsukumianga.
Hey, Joe.
Sevo anaonanga tu 3 new messages from Sevo.
Hey, hey, have you seen Kasongo?
Yeah.
Niko sure waga wanamuenjoy.
Akotu, they are calling you Kasongo and they're still alive.
Kwa nini WhatsApp group ya nini?
Si umenotice siku hizi hata hana psyche ya kutoka Kenya. Umenotice hana psyche ile ya
Ile WhatsApp ya AU.
Yeah, anaweza baki ameishia huko.
Ile WhatsApp ya AU na wakamoto.
inawaka kuwaka. Siku hizi hana psyche because you guys watu wakishakuweka ndethe hivyo. Kwanza kuna mmoja jo amevaa kabra jo. You guy jo. Anakaa yeye jo. Anakaa
Yeah, Wakenya wanajua jo. Kale ka melanin kako kila pahali hata kwa haga. Wakenya jo. But sasa nini, of course every time tunafikiriaga juu ya vitu kama thong, tunafikiria juu ya mapenzi. So kuna hii video moja nilishare na nyinyi, na video basically ilikuwa ni msee amelala kwa bed, alafu kuna kadem kako hapa kwa side kanalia, alafu imeandikwa detective is crying and the suspect is sleeping. Hiyo unajua ilinikumbusha jo siku zangu za uhuni jo. Kuna siku jo nimeenda kulala jo, nikalala usingizi wa pono.
After ngono.
Yeah, I think ilikuwa after ngono jo, nilikuwa nimelala jo. Alafu nasikia nashindwa nini inafanyika? Nini imefanyika? Kwani nani amekufa? Unajua? Nikiangalia jo, cheki jo iko kwa simu yangu. Na siku zangu za uhuni unajua zilikuwa zile za nilikuwa naandikia tu dem, I am single and ready to mingle. Let's just do this. Yeah.
Nakumbuka laini yako moja. Kulikuwa na nini ya Ni multi choice, eh?
Yeah.
Walikuwa na ile super disc. Si nakumbuka?
Super disc.
Alikuwa ameandikia dem ati ako na super dick.
Yeah, you guys niko na hizo. I don't remember those. Ian, wacha nijitetee.
So alikuwa ananiambia, si ile ilikuwa kali.
Ian. Ian, wacha nijitetee. I was a different man that time. Right now, I discovered like Jesus is my Lord and Savior, and promiscuity is not good. Yeah, so mshai go through hii ile umelala alafu dem aka go through phone yako, alafu akabaki amepata ile ya aneno makne. She sees what should not be seen. Shago hapa ni Ian?
Not si kuamka. Maybe ni unashangaa why, kwa nini amenyamaza all of a sudden. Then ukimcall ndio unasikia pungufu wa hewa, you guy. Najua alipitia, unajua Ngugi wa Thiong'o alikuwa writer, you guy. So Thiong'o wa Ngugi, you guy. Alikuwa anajaribu kuweka mistari vilivyo. Alafu najua shida ni ukishikwa, you guy, ukishikwa unapatanga ni vitu hata hujai mshojo. Ukitafuta hiyo kitu, you guy, unaweza kuwa hata poetic.
Kusikitu imenibamba vile Raha imesema hivyo. Rapcha, kabla tu tupatie story yako. Ila yako inatupatia story ya vile dem alishika best yake.
Yeah. Kuna walikuwa married. Sasa tulikuwa tunabonga about how phones zina nini, zina destroy.
Destroy marriages.
Unajua our dads, nilikuwa najua maybe the whole day walikuwa wanashinda wakiflirt. No, wanafika kejani. But saa hiyo unajua hakuwa nani, alikuwa I can harvest you. Unajua kuna raia zingine zinakuwa extreme ways mpaka zinashtua dem.
Yeah. Yeah.
Niko sure the whole day kwa corridors nini, kwa maofisi walikuwa wanashinda hivyo, kwa mjengo, kwa vibanda, kwa viwanda.
Yeah. Yeah.
But saa hiyo unajua kuna hiyo ukisha text msee, unajua it's a message zenye back and forth, ni message inakuja na emotion. So people don't delete. Unaona ni kitu anaona akiboeka aende aperuse. So akasema, hey, kwanza mimi imeniharibia sana bana. Juu kwa nimeenda nikagonga huyu dem. Sasa kitu hata ilikasirisha wife ni dem alikuwa anamwambia, alikuwa anamwambia saa hii raya, saa hii dem alikuwa na cheat naye.
Yeah.
Saa dem ana reply, ati kwa raundi ya tatu ulitangaza ufalme.
Hey.
Na unajua mimi naendanga raundi moja strong.
Nasikia hiyo ulitangaza ufalme.
Raundi ya tatu ulitangaza, ulionyesha ubabe.
Ati sasa hivyo alikuwa anamuuliza totatu totatu kinomia, unajua kwa mimi kanalia.
Ai, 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 ai.
Yeah. Yani why?
Sasa hiyo unajua anamgonganga tu mmoja, anasema anambatianga tu dosage ya 1 times 1.
Yeah, kwa kesho niko na kazi.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, alipata hela yacho.
Rael itaandikana tatu.
Yeah. Na si once.
Hiyo unajua ni ile.
Si once.
Raundi ya tatu ulitangaza.
Yeah. Na hiyo unajua ina make sense because unaweza pata pia raia imefika pale juu unajua ukienda new territory, you have to prove yourself.
Ai,
Yeah.
Yeah.
Yeah, lazima uweke nini bendera.
Mkuki.
Yeah. Uonyeshe this is mine. So hiyo time of course kuna ile kitu utafanya ile unapataka kwa wife wako haufanyi.
You don't, yeah.
Because wife unajipatiaga zile I don't need to prove myself. Unajua. That's why wife akicheatigi na kuwaga hard sana msee kumforgive. Kwa zile raya itakuwa inajiprove. Unajua ujiprove. Yeah, maybe umekuwa married for 10 years. You guy for 9 years hujajiprove. But ajua raya iko out kujiprove. Hiyo siku maybe hata imemeza sildenafil. You guy. Yeah. Yeah. Hey, check, you can't feel her without sildenafil.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Yes. Yeah.
Hata maybe hata diet maybe amechange for a
Ay, serious.
Yeah.
month jo.
Yeah.
Hata rodi unapata raya inakusalimianga na ujui ana nini, ana workout na msee wako jo.
Mm. Yeah. Mm. Raya iko fit mbaya. Yeah, so hiyo ni sia.
Physically fit.
So you get message.
Mi pia message shapatikanaga.
Mm.
Na mimi ilikuwa back in the days, ile time yenye kulikuwa hakuna screenshot.
Mm.
So ulikuwa unajiachilia you guy, unafungua roho because hakuna evidence.
Yeah.
Yangu ilikuwa uchungu because nilikuwa nimeruka ndoa you guy.
Mm. Mm.
Hiyo ndio message ilileta hasira kuliko hasira zingine zote.
I am single.
Ah.
Nilikuwa nimeuliza, si uko na wife? Nikaruka hapo chini nani?
Yeah.
Jo.
Ukiwa unatafuta ngono.
Hao watoi wa Facebook. Sasa maana watoi wa sister yangu mpiga nao picha, you guy. Nilikuwa nimeruka mpaka familia.
Eh.
You guy, hiyo line ilirudiwa.
Eh.
Hiyo line ndio ilikuwa inarudiwa saa ile hasira
You guys, eh?
Eh.
zimepanda.
Ati nani? Eh.
Si ulisema huna watoto? Guy najitetea nimebeba mtoi nasema sasa ni nini unaleta mambo ya simu?
Eh. Eh.
Unajua ndo wageni mama wife you guy.
Eh.
Ulisema huna bibi hiyo jo.
You guys,
Na ni mauongo. Eh?
Yo time ukiomba.
Yeye hataki kujua kama ni uongo.
Ni mauongo. Eh, eh.
Alafu unajua time nilikuwa nakata maji. So message zinakuja kuku, zinakuja.
Zinakaa mkukaa.
Zinakaa mkukam.
Alafu sasa zinakuja kwa umedoze. Kwa hiyo time umedoze ndio wanakuwaga detectives, eh.
Mm.
Unajua mimi nilimezea sababu ya vile alianza kubonga. Unajua kuniambia amesoma nini message.
Yeah.
Alianza tu kutoa hizo. Si ulisema huna bibi na shindo zinatoka wapi?
Yeah.
Kumbe alikuwa ashaona ma messages.
Go.
Ndio sasa kuinterrogate.
Mm.
Juu niliona zinaanza kuongezeka. Unaambia watu huko nje hauna watoto, ni watoto wa sister yako.
Mm.
Nashindwa, ai, sounds nice niliambia mtu hiyo kitu chini ya maji.
Yeah, yeah. Alafu unajua, Racha
Vile anatoa ripoti unaona?
Alafu unajua hiyo conversation ilikuwa imeanzia kwa Facebook.
Eh. Mm.
And then ikakuja kwa text.
Eh.
Oh.
Ilikuwa imeanzia kwa Facebook. Juu hiyo time unajua, as in Facebook unajua unaachanga tu hivyo log out.
Yeah. Alafu hiyo.
So akaenda akaona mpaka mali namba zilibadilishwa. And then akakuja sasa kwa text messages.
Sa pia na move to text.
Yeah.
Ana move to text messages. So na jamii nilishindwa kujitetea you guy.
Mm.
So nilikuwa nanyamaza tu nacheza na mtoi. Nasema, baba kuja. Najifanyisha tu zile za napenda family mbaya ndio story.
Rapcha unajua time kitu ingekuwa kani ni gani?
Eh.
Angecheza iko kasanga ya ya ya. Mobali na ngai. Hiyo nakuka.
Come back to us.
Zi, Mobali na ngai ni my husband.
My husband.
Saizi unajua unafaa kuwa unaingia kwa nyumba yako.
Eh.
From today sitaki uniite Mwafrika.
Mm.
Niite Mwafrika Mobali na ngai.
Mm. But siku hizi hata si now kumechange.
Yeah, jo.
Manini ma side chick. Au ndio na call ma main chick you guy.
Yeah.
Mm. Mm. Ukifika Uganda na kupiga kiselfie kama umedoze.
Yeah. Siku hizi kuna hiyo ujinga.
Yeah. Siku hizi wamereverse cho.
Mm.
Ma side chick ndio na sema umeingia alafu unajua sasa wewe uko ni usingizi wa pono after
Anaonyesha ati niko na
Yeah.
ngono. Wewe umepass out. Ana kama anachukua tu video, anatumia mama wako wako.
Ana post. Mimi ni nini kitu moja you guy.
Ai.
Mi one thing ile
Kwani hawajui kucheza mchezo, huh?
Siku hizi kumechange.
nasifugi kitu moja nasifugi Yesu Kristo ni siku zangu za uhuni iliisha.
Kuna
You guy, mimi sikudanganyagi. Ngono huwaga inanitandika jo. Knockout. Nikichapa tu ngono mzuri. Kwa sababu mimi sikuwagi hizo za zenyu za year na za raundi tatu. You guy, mimi pia nakuanga nimekubali tu ni emwe. Hiyo ingine tutaendelea asubuhi.
Mwejega.
So waka nikikachapa, unajua na maintain pale juu natoka pale nimesweat. Sijui ile time taenda tu ni jipanguzie sweat alafu nilale mpaka kesho jo. So dem anaweza kuwa pale, dem kaule anaitwa Shakila.
Mm.
Ule dem alikuwa gana za ovyo. You guys anaweza kuwa online jo.
Nakumbuka je Shakila.
Yuko online. Yuko like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Guys, sikia jo. Nimeenda. Alafu sasa hiyo shida ni ukitafuta ngono pia kuna kale kanjeve uingia. So kana shrink jo. Unajua kashamaliza kazi. So kama shrink hapo niko like, yeah, alafu unajua pale kwa comments iko ulipatia mtoto. Yaani naamka the next day niko hey.
Ay, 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 ay.
Alafu unapata premiere 8 hours ago.
Ai. Yeah.
Ay, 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 ay.
Like raya zimeiwatch, raya zimeidownload.
Mm, mm,
You guy utaongea mbele ya raya.
mm, mm,
Utakuwa unabonga tu kanarushwa. So hao wana date size ni serious sana.
Ni serious.
eh,
Alafu unajua dem pia anaweza nini, anaweza kupost tu achukue footage yako na ipost bila yeye mwenyewe kunini.
Mm. Mm.
mm.
Yeah, wewe umedoze tu. So siku hizi ni serious ndio.
Mm.
Sika kitambo.
Siku hizi manzee jo ni serious. Siku hizi manzee kucheat imekuwa ni ngumu you guy. Imekuwa ni ngumu sana because mademu wanajua you guy.
Mobali na ngai.
Mademu wanajua. Lakini sasa WhatsApp siku hizi imeleta zile za view once you guy.
View once tu ndio inasaidia. Bila view once tungekuwa tunaumia.
Oh, unatuma ganyeti na view once.
Zi. Si kuna watu wanazituma you guy na view once.
Oh,
No screenshot, no nothing.
But sasa view once mushindwa nayo.
Imeenda tu.
Ukifungua inakaga for how long kabla
Vile tu unataka.
Huu borako umeifungua.
Kwa unaweza ifungua alafu mtu aipige chik na phone nyingine, si ndio?
Anaweza ipiga tu akitaka.
Oh, but akifungua hivyo bila kujua. Yeah. But
Juu hata I don't think unaweza screenshot.
Hauwezi screenshot. Inaga ku screenshot. Ukienda ku screenshot inakata.
Yeah. So saizi unajua ni hiyo Mobali na Ngai. Zonga libala. I'm dying. Jo, so saizi jo Ruto tunafaa kuwa tunamwambia instead of kumtaka Songo, tuko Ruto zonga libala. Yeah.
Zonga libala hii.
Zonga libala hii.
Yes. So wacha tuende maside za US, eh? So US kulikuwa na hii story, na the story ilikuwa ni Florida pizza delivery driver arrested, allegedly stabbed bad tipper 14 times. So kuna udem inasemekana anaitwa, according to reports, police arrested Brianna Alvelo for attempted murder and kidnapping after allegedly stabbing Melinda Irizarry 14 times over a pizza delivery tip. The Osceola County Sheriff Office says security footage helped identify the pizza shop employee believed to be responsible. So you guy, we ni mtu wa kutipa mazi?
You guy, nishajaribu kutip kidogo, lakini sasa mfuko you guy saa ingine inakuwaga ngumu jo. Unajua hii uchumi ya Kenya you guy. Kila kitu imekuwa overpriced. So kuna raya nishaitip kadha wa kadha.
Yeah.
Kafinje yangu inakuwa kachwani.
So ukisikiaje story kaa inakushtua jo? Like udem.
Inanishtua. Inanishtua. Inanishtua juu juu kwani US ni lazima, ni by force.
I think kama siko wrong jo, wasa watatuchanua, especially wasa wako New York jo, kina Owen Bosire, kina King Mumasi, tuambieni jo. I think New York inakuwaga compulsory. I think inafaa kuwa ni 15%, but hiyo ni kwa restaurants.
On by force.
I don't know kama kwa hizi madelivery ni compulsory. But udem alijam juu hakuwa tipped.
Oh, so
Hii ni Florida. Florida I don't think ni compulsory, because Florida inakuwaga ni red state. Red hawajaligi jo maujinga kaa hizo ama juu ya kuinsist kaa hizo. 'Cause yes, na understand kukutip, nafaa kukutip for good service. Mi hiyo ni kitu moja juu yangu, any place I get good service mu tip, unajua. And ina depend. Ndae mu tip anything between 20 bob na finje. Ikiwa ni msee place raya uniweza ni raya kusema iko nini hapo, inabidi juu at least nitoke kaso katoke, unacheki.
Yeah.
But mutip. Alafu ikikam to restaurants ina depending on service, but restaurant mutip at least so, sindio? Depending on service. Service kiwa trash sitipigi. Na place nishaenda jo nikaekwa hapo jo, watoi wanateta jo, nilikuwa nimeenda na mtoi na kuzo yake, wanateta njaa nini, service ilikuwa poor. So times kutip. So I think like the whole of 2024 it's only once sijatip. But sasa hii ya States ni serious jo, kuzu dem alikuja kudeliver, afu dem mwingine akachukua alafu akumtip. Udem akamwambia iko nene jo 14 times jo. Yeah.
Walimstab.
Brianna Alvelo jo. Na akakaa ikabaya jo, anakaa ni dem anajielewa jo, kumbe ajielewi.
Hey. Anakaa ndema, kwani yeye tena ni sumu aje?
Yeah, jo anakaa ajielewi jo.
Kwa hivyo hata nikichukua take away bado lazima ni tip.
Hapo sasa ndio sijui vile tumesema jo, wase wako majuu watuchanue.
Ukiwa nini? Ukiwa
Juu inakaa nikienda US you guy itakuwa ni matake away. Mimi nimeingia nasema tu funga hiyo chai kwa jua la, mimi sitaki mambo mingi.
Wase
So
Iga.
si unajua hata pia kukuletea kupackage chai maybe ana deserve atafanya speedy speedy because ataona hey, wewe uko na specifications
Oh, ana deserve ka kitu. Kwani US hakuna mwanya mahali unaweza hivi.
Yeah, cause kile nashindwa, cause mtu tip for service, eh?
hakuna jo.
Good service. So naweza taka kujua New York jo kama prostitution illegal. No, unamalizana na yeye. Alafu unajua hiyo ni service. So unafaa kumtip 15%. Yeah? Guy mkomesikiza na $300, unampatia 300, uko like where is the 45? 15%.
Akikugora vifiti.
Alafu unajua mtolea gani? It's just the tip and I finished. Hata umwage haraka atakaki kujua. Lazima umchote do yake.
Ah, yeah, hapo raia utip.
Ukiwa majua ulitip.
Yeah?
Ukiwa majua ulitip.
Hapo raia utip hapo.
Au wakati kwa majuu nilitip zizizi. Nikiwa majuu you guy was taken care of. A big shout out to everyone from ilikuwa nani jo, from Blessed 112, to nani tena, to Okeno Muranga, Onsando, Feeding Gears, najua like raya zili take care of me. So haikubidi ni tip place yote. Sijui najua kuna wase nimesahau jo, but
But kuna place niliona uki
yeah, Brayo.
To dollar, dollar, dollar bill.
Yeah, 'cause Brayo, hey, oh! Hizi raya zinasema jo vile nilienda
Kale kenye unaweka kwa nini?
La Gueta.
Kwa string.
you guy, nilienda strip club, you guy, msinikumbushe hiyo jo.
Alikuwa hivi.
Yeah, strip club tulienda na raya fulani inaitwa Daddy V jo. Daddy V majuzi alimekam Kenya alafu akabaki amerudi. So Daddy V ni best ya Moranga jo. Alifikishaga hiyo area jo. Guy niko pale jo nakaika kwa katakundu niko alafu unajua ilikuwa the first time you guy nimeguza nanga si ya wife in 10 years. You guy niko nimechia mbaya. Sasa mkiona jo hiyo photo, mkiona hiyo picha nilimake sure muoni hii area. Niko
Ay, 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 ay. Kwa hiyo unavurutaga yako katonga then unaingiza ka dola.
unakaingiza jo, unakaingiza hapo jo.
Ah, you guy jo. You guys mimi naweza kwenda nirarukia.
You guy kwa pale jo.
Ulikuwa unamwambia hapa.
Akigeuka tu unamwambia madam, don't look at me.
Alafu niko sure jo alikuwa anajua this one is from the jungle. Kuna njaro zingine hata like, hey, this one. Yeah, so kulikuwa na hiyo, yeah, so kuna hiyo club moja, alafu pia nikiwa ATL pia Brayo the Mr. Year pia hapo pia alifanyaga jo, pia nikatipiana jo. So aka kanini shida kalikuwa ni rasa ilikuwa ni plastic sasa. Yeah, alikuwa ameweka ma plastic kibao.
Ma silicone.
Oh.
Yeah, ma silicone.
Oh.
Juu kale kingine kalikuwa na rasa ndogo ule wa Texas, but ilikuwa ni natural. Alafu sasa tofauti ya Texas ni nini, Texas zakubaliwa kuwa ndethe kabisa, so unaweza kuwa ndethe but ni illegal, si ndio? You guy nini hicho ATL uchi wa mnyama.
Oh, ni hivyo hivyo.
Uchi wa mnyama kama ile siku alizaliwa. Cheki. Tofauti tu ni nywele kwa nyeti. You guy ilikuwa ni serious.
Ai, ai, ai. Ah, mi hapo naweza kuwa na tip mbaya. Hapo. Ai, si ni kuta tu katakundu tu. Mwambie I've put a dollar there. Relax, madam. Let me have another sip. Haga ikuja you get na navuta tena katonga you get naingiza ka.
Sa inafaa kufanywa hivyo.
Eh.
So hivi na kina Daddy V walikuwa wanachiki utiaji, unafaa kufanya hivyo.
Eh. Eh.
Anafaa kuwa na dance, anawakia hiyo dollar jo.
Mm.
Unajua inakuwaga like minimum wage ni $14 an hour.
Eh.
Unajua hivyo?
Mm. Eh.
So unafaa tu kukaa pale huko.
Eh.
What's the minimum wage in Texas? Yeah, unaamua minimum wage in Texas ni maybe ni $10 an hour. Unaamua huyu nitakalae wana nimpatie $14. Yeah, lakini haezi kubali. At some point atahema, anashindwa, hey, hizi madala. But mi niko naambia nilizipatia na haraka. Unajua umetoka Africa jo, you get pia uko nervous.
Ulipatia na haraka?
Yeah, nilipatia na haraka.
Are you guy ni vile basi nini ile time unakumbuka ile time tulikuwa tunakwambia story nini za Super Mambo. Tulijifunzia na huko you guy.
Yeah. I think hapo nilichoma.
Kuja
The next time nafaa tu kuwa hivyo.
Mm.
Minimum wage hapa ni ngapi?
Mm.
Okay, sawa.
Mm.
Umesema ngapi?
Mm.
Stripper leo atajua jui.
Eh.
Because ma strippers all make dough, eh?
Mm.
Au kuna kuwaga na hizo mara ya mabola waliokamigi jo, akiwa kwa stage zinarushwa.
Mm.
Ma
Unajua hivyo?
Mm.
$100.
Wanazirusha. Mostly tu nizo ma single dollar, but zitajaa kwa meza, unajua zitajaa.
Oh. Mo $1.
So unapata kati au madem kuna wale utengenezaga like even $10,000, $12,000 a month.
Mm.
Like kila weekend anatengeneza $3,000.
Mm.
Yeah, ameenda tu pale akashake rasa alafu acheki. So yeah.
Atipua vizuri.
Mm.
Yeah. Si huko nini Texas nakuwa nasema kuna mmoja jo alikuwa ka light skin fulani, but alikuwa na kichwa inakaa ni kaa ya Down syndrome you get.
Mm.
Na alikuwa na shake hiyo rasa.
Mm.
Alifinywa kichwa akiwa mtoto anazungusha kiuno. Yeah. But yeah, go back to story za tipping, eh? Hii ni dangerous because try kumagine umetoka Africa, the land of thug work, alafu umeenda majuu, mtu akakuletea dish ukalipa, alafu jo anataka tip, alafu anaanza kukudunga
Bali nangai manze. Mm. Mm.
Acha si hivyo.
jo.
You guy. Tuseme ile change unangoja ni equivalent to what alikuwa na expect kama tip.
Yeah.
Alafu akwambie thank you. Na pale umeona hii kitu ilikuwa ni 15 what and what cents. Unajua kuna kitu jamisha wa Kenya kama mseme amekataa na change yako.
Mm.
Na.
Naambia Ule waiter anajaribu kucheza na mimi.
Mm.
No.
Na wapi manager?
Mm.
Wapi manager?
Mm. Nita manager.
Anaweza kamnukia.
Yeah.
Mm.
Cause sisi hatujazoea, like it's not even in our culture.
Si hatujazoea kutip. Mm.
Cause even the service zenye si upata, they are not that good.
Yeah.
Unajua? Na pia the economic status zenye tuko. Kila wewe una struggle kubuy hiyo meal, na pia ana struggle kuserve hizo meal.
Mm. Mm. Mm.
So ni watu wawili wenye wana deserve,
Nyote mko thug rock.
Mm.
watu wawili wenye wana deserve tip.
Nyote mnateseka. Ah.
Eh?
Mm.
Yeah.
Wamepatana. Mimi nishajaribu kutip cho.
Mm.
Kwa baesa local.
Mm.
Mtaa. Hapa nilikuwa na of course tao nini, kiletewa so nini.
Mm.
Kumbuka nimeinvite best yangu for some drinks mtaa.
Mm.
Yeah.
Nikatip choani. I think that was like kitu 10 years ago.
Mm. Mm.
Yeah.
You guy, hiyo raya since is a local hapo kaniambia usijaribu kutuharibia
Mm. Mm.
Yeah. Mnaharibu kwani?
So unajua tu nikianza tipping culture ati watu kwa noma.
Ah, yeah. Eh. Eh, watakuwa kwa noma.
Oh, watakuwa nauliza kwa nini hawatip.
Ati mimi nikitoka hapa nikienda ni wachiango, niliambiwa please.
Mm. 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 Mm.
Please.
Acha utiaji.
Mm.
Please, you are fine just the way you are.
Mm.
But sasa unajua sasa service yao ulikuwa unafikiria maybe ako na vita na service ya hapo. Sema, sisi yako.
Mm. Mm.
Like, nikiona ngombe, so it's a trade off.
Mm. Ah, eh.
Kabla kitu iletwe, you guys, ile insults zimepass hapo, uko like, hey, hey,
Oh, it's your yeah. Dogi,
Eh.
hey,
Mm.
shetani, yeah.
hey, hey, guys, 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 ba.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Unashanga, kila nileta ngoma, sijui ile, but you know, anacheka, but that's the love language.
Ah.
Yeah.
Hiyo ndio lugha ya biashara hizo side.
Mm. Ni serious you guy.
Weekend nilipeana choni, nikaulizwa, akaniuliza ni ya nini?
Mm. Mm.
Nikasema that's yours madam.
Mm.
Kaishia. Kwa maana ile imeniangalia hivi.
Mm.
Wah.
Mm.
Wah.
Mm.
Wah.
Acha ujinga.
Mm.
Wah.
Mm.
Ulimosi yoenda ati ujinga huko.
Yeah.
Eh.
Ay, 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 eh.
Cause unajua Kenya inakuwaga tricky design ingine la like ukienda kwa hizi mavibanda
Mm.
Mm.
ukiwa umekula chapo dondo yako ni 80 bob. Ile raia itakwambia hakuna change, unaambia hakuna shida.
Mm.
Give me the toothpick as I wait.
Mm.
Ayo. Utopa na ka toothpick uko. Hapo naambia hakuna toothpick. Uko, hii ni hoteli ya aina gani? Yeah. Unangoja ile mbao yako.
Unangoja you guy.
Hatunaga stories za tipping culture.
Eh.
Hakunaga tipping, unaona mpaka kwa matri you guy.
Mm.
Unakuwa kuna raha yenyewe ilipatianaga punch yo kwa City Hoppa. Alikuwa na hasira you guy.
Mm.
Ilikuwa the height of COVID-19 you guy.
Yeah.
So hii raya I think ni kama aliona ni kama amejisahaulisha.
Yeah.
Mm.
Mm. Hiyo raya ilikuwa sitakuitisha tena. So makanga anamwambia ulinipea ngapi? Nasema unajifanya umesahau. Haya sawa basi. Ngoja tutaona. Shuki hapa bila. So unajua donda ilibidi aende kwa doo zake zote.
Confirm.
Angalia una ni ngapi?
Akaona ni punch you guy.
Mm.
Akamkujia akamwambia mzee, unanikumbusha tu ulinipea nga. You guy raya ilikuwa imeng'oa.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa imesema, mnajifanyanga namna hiyo, unajifanya hata hujui nilikupatia ngapi.
Mm.
You guy jo, alikuwa ameng'oa kung'oa jo.
Mm.
Yeah, but
Donda aliangalia akaona hapa ni kama vita inaweza yeah.
yeah.
Mm.
Alafu siku hizi kitu na at least advantage tuko nayo siku hizi ni unaweza seti alarm you guy.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa sababu hakuna kitu ilikuwaga painful kama hiyo.
Mm.
Kupatia na do. Kama mimi sijaisahau jo. Kuna siku jo nipatia na so mbili jo. Patia na karuabe jo.
Mm.
Koma 3.
Natoka Tao Luthuli Avenue naenda
Yeah.
Mm.
section 3.
Mm.
You guy nilishuka hapo section 3 na nikaishia kejani jo.
Mm.
Mm.
Then nikiwa kejani kwa mlango ndio ghafla bin vu.
Kapigwa na butwa.
Na kapigwa na butua.
Eh.
Hapo time unajuaga ukienda pale kwa stage utapatia raha jo inakuruka nika ikujui.
Eh.
Ai.
Iko like Buddha jo mimi sikujui.
You guys, sasa hiyo ndio pesa usiaje itisha tena.
Yeah.
Mm.
Kama hutaki maneno, usiaje itisha hiyo do tena.
Eh.
Kama uko ndani ya gari, hiyo sawa.
Yeah.
Mm.
Alafu inakuwaga hiyo like hata enzanzisha vita unajua?
Mm. Mm.
Takuwaga jo Buddha amesikia kile msa anasema, jo ameniita dingo, jo ameniita dingo.
Mm. Mm.
Mm.
Hiyo time jo inabidi sasa utoke tu, ni sawa tu.
Mm.
Eh,
Mm.
Ni sawa.
unageuziwa.
Yeah.
Mm.
You get sikuagi religious lakini Yesu atanilipishia.
Mm. Mm.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.